Kuhakikisha anapitia kwenye akademi. Kila akademi walitaka ada ya kujiunga, yani joining fee. Kwa hiyo juhudi zake zilishindikana kupata akademi kubwa. Alianza kumpeleka mwanaye kwenye akademi ya mtaani ambayo haikuwa na ada ya usajili. Haikuchukua muda mrefu sana, scouts wa La Masia walisikia kuna bwana mdogo anaitwa Lamine, ana ubonda mbaya mbovu, tena yupo tu mtaani kwao. Walimchukua na hapo ndipo historia yake ikaanza kuandikwa upya. Alipata nafasi ya kufanya mazoezi pale La Masia kwenye akademi ya FC Barcelona, lakini pia wazazi wake walipewa sehemu ya kuishi. Lamine alipata uraia wa Hispania, lakini wazazi wake walikuwa bado hawajapata uraia. Timu ya taifa ya Uhispania ilipomuita bwana mdogo Lamine, basi na wazazi wake walipewa pasipoti ya Uhispania. Bwana mdogo Lamine Yamal amezaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2007, yaani kwa sasa ana miaka 17. Tangu mwaka 2023 akiwa na FC Barcelona amecheza michezo zaidi ya 50, wakati akiwa na timu ya taifa ya Hispania amecheza michezo zaidi ya 15. Nyota njema daima huonekana asubuhi, kwani mpaka sasa tukizungumza, bwana mdogo ana kombe la La Liga msimu wa 2022-2023 akiwa na FC Barcelona, wakati kwa upande wa timu ya taifa ya Hispania ana kombe la UEFA European Championship mwaka 2024, lakini wengi tukiita michuano ya Euro. Bwana mdogo pia mpaka sasa ana tuzo ya mchezaji bora chipukizi, yani Kopa Trophy mwaka 2024. Mzee Muniri kwa sasa amejipoza kwa mgongo wa kijana wake. Kuna wakati unaweza kutafuta maisha wewe kama wewe na ikashindikana. Kwa hivyo wekeza kwa watoto wako. Na wewe dada usikilizaye makala hii, lea mimba, maana Mungu analeta sahani yake. Mwamba alikuwepo muda wote kuhakikisha mwanaye anafika pale alipo kwa sasa. Sasa hivi anakula tu bata, mwanaye amemnunulia nyumba na anapata mafao kibao kutoka FC Barcelona. Mzee anaishi ndoto zake kwa sababu bado ni mdogo. Kila anapopita ni maarufu kwa sababu ni baba yake na Lamine Yamal. Kila Lamine anapoitwa lazima na baba yake awepo. Hata kwenye usiku wa tuzo za Ballon d'Or nako alionekana, macho ya wengi yalimwona. Anakwea mwewe tena first class, mtu ambaye hakuwahi kuwaza. Mungu akikupa mtoto hakikisha unamsaidia anatimiza ndoto zake. Watoto wengine ndiyo wamebeba baraka na ufunguo wa maisha yetu. Tuwe karibu na watoto hata pale matatizo yanapojaribu kututenga na watoto wetu.